Oh, governor. Amesema kwanza nitulie nialike governor wa Uasin Gishu. Anaitwa Koti Moja. Alichaguliwa akiwa na koti na akachaguliwa akakuwa nini? Simpigie governor makofi. Asante sana, karibu Koti Moja.
Asante sana naibu wa rais, viongozi wetu hapa wote tukiongozwa na Kawanjiku, wafanyabiashara bodaboda wa mama Chamge, mjibu Chamge, Chamge, hata haijafika Nakuru Chamge, nataka mpaka wasi. Yeah, thank you very much. Yangu ni machache. Kwanza nimefurahi sana kuja kwenu. Niko na baraka ya gavana mwenzangu Wamatangi, anajua mimi niko hapa na nimekuja kujifundisha kwamba kukua pamoja na kuempower vijana na kuempower wamama, hiyo ni kupatia msingi ya maisha. Na leo kutoka Uasin Gishu, watu wa Uasin Gishu wanawasalamia. Hebu nione mkono ya kusalamia watu wa Uasin Gishu. Ya pili, mimi nimefurahi sana Your Excellency kwa sababu hao watu walipigia kura Rais William Samoei Ruto pamoja na hii serikali, na nimekuja kusema asante sana kwa kupigia Rais William Samoei Ruto kura akuwe president wa Kenya. Na unajua Rift Valley na hapa tumekuwa na uhusiano mingi sana. Mara ya kwanza mkatoa rais, ya pili kakuja Rift Valley, ya tatu ni hapa pia tena imerudi huko. Hii ni heshima kubwa. Ya pili, nimekuja pia kuhakikisha kwamba hao watu wa Kiambaa wako kwa serikali. Muko kwa serikali ama hapana? Nimwambie nini president, muko kwa serikali ama hapana? Na kwa sababu muko kwa serikali, nimekuja kusema asanteni, asanteni Kongoi Mising, kwa sababu mlisimama na president. Tukienda mbele, tunaamini vijana sana sana bodaboda hawa pamoja na wamama, nyinyi ndio sababu ya kura. Ile bottom up ndio inafanya kazi saa hizi. Hata mimi kule niliwaambia wa vijana bodaboda, badala ya kulipishwa stika 600 nikafyeka ikuja hapo chini kidogo, kwa sababu tunataka hawa wafanikiwe pia. Na kwa haya machache nataka niwapongeze. Tunasema kwamba hii serikali ni serikali ya kujali yule mtu wa chini, anajali yule mwenye amesoma hata mwenye hajasoma. Na pia tunasema tukienda mbele, hatungependa tulete hiyo uhasama yenye haina maana. Huyu profesa huyu Kindiki alisoma Moi University na nilikuwa nafanya kazi na yeye kule, na nikimuona hivi Mungu anainua watu. Aliinua kwa Wanjiku. Nilikuwa nafikiri Wanjiku ni mama, kumbe alikuwa ni mwanaume. Kumbe akainua profesa, akainua huyu wiring huyu, akainua mbuti ya koti moja. Si Mungu ni mwema jamani? Kwa hivyo hata sisi tunapofundisha watoto wetu tusitumie watoto kwa njia mbaya. Tuwafundishe wajue biashara, tuwafundishe wapate taaluma mbalimbali, na tuwafundishe pia wakuwe wasomi ambao ni watu ya kutegemea baadaye. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, tumpigie makofi mazuri. Bas, nasikia tuko na MCA chungu mzima wako hapo, wasimame. Wako hapo ma MCAs ambao wamekuja na naibu wa rais. Koigi dari haha, sioni Koigi hapa. Kwa hivyo wasimame tu waonekane juu ya muda, juu ya muda, waonekane tu juu ya muda. Sawa, sawa, sawa. I think aya.
Mũrĩega wa Thuku, ndĩ MCA wa kũrĩa Othaya, na kiugo gĩakwa no kĩmwe. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Professor Kindiki, niĩ mũmbunge wakwa arĩ Mwai wa Kibaki, na mwetha mũndũ ũrĩa mahanaine, Kindiki na Kibaki mahanaine ũũ, twĩ thutha wao. Thank you, President Ruto, for giving us another Kibaki. Thank you.
Aya, jina tu.
Njĩtagwo Julian Wangari Njiri na gwitũ nĩ gũkũ Banana, no ngandĩkwo kũrĩa Murang'a ta MCA, koguo njũkĩte nĩguo empowerment ĩtũkinyĩre gũkũ.
Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lucy Njeri wa Mwaniki kuma kũrĩa kwa Minji Minji, Kirinyaga County, kũrĩa kwĩna maendeleo.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no mwĩyũmĩtie. Rekei ndĩmwĩre, tũtingĩaka nyũmba tũcoke tũtigĩre andũ moe renti. Ithe tiguo? Tu serikali 100%. Njĩtagwo Mheshimiwa Milka kuma mwena wa Kirinyaga.
Aya, tuwapigie makofi. Sasa nataka kumkaribisha mheshimiwa rafiki yangu, neiba yangu hapa kidogo, anaitwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tumpigie makofi jameni. Hey, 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 hey. Karibu ongee nao, alafu akimaliza aalike naibu wa rais.
Thank you Kawanjikũ. Andũ a Kiambaa mũrĩega? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata kama tulikuwa na wewe Kilgoris, karibu sasa hapa nyumbani Kiambu. Eigue mũciĩ nĩ mwamuona Profesa, mũndũ mũthomu, mũndũ ũtarĩ ukabira, mũndũ wendete andũ, mũndũ wa maendeleo, nĩ mwamũkaribisha Kiambu. Na Mheshimiwa Kawanjikũ, njokie ngatho. Wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka nĩwe ũgũtwanjĩrĩria the pilot phase ya empowerment program ya bottom up, na nĩkĩo ũrona tũkĩte tũrĩ ithuothe, na nĩkĩo na rĩrĩa twabangire Mheshimiwa Kawanjikũ akiuga Oscar Sudi atuĩke mũgeni witũ wa gĩtĩo tondũ nĩwe wa bottom up. Ithe ndamwĩra we ndathiĩte cukuru na rĩu nĩ mũmbunge na nĩ mũndũ wa gũkarabati maũndũ. Anatuambianga huyu Oscar Sudi ni mtu ya vizuri. Tukasema huyu mwenye alianzia chini kama makanga ndiye atatuanzishia kama mgeni wetu wa heshima a program ya empowerment ile ya bottom up. Na wakati tuliongea na naibu wa rais jana tukipanga safari ya kwenda Kilgoris, nikamwambia tafadhali twende mapema tumalize ili tukuje to join Oscar Sudi na Kawanjiku na wale wabunge wengine our pilot phase of an empowerment program ya bottom up. So Your Excellency, thank you very much kwa kukubali wito wetu vile tulisema, na mnakumbuka tukifanya campaign tulitembea hapa Kiambu, tulikuja hapa St. Paul's and we did the Kiambu County Economic Forum, na tukatia sahihi kwa niaba yenyu the Kiambu County Economic Charter. In that economic charter tulikubaliana yale mambo ambayo ni lazima tufanye Mungu akitujalia tupate serikali. And Your Excellency, I must thank you because many of the things we agreed mumetusaidia, na yale bado muna mpango ya kuhakikisha yanafanyika. Top among those things was an economic empowerment program for our small business traders, wale mama wa soko, vijana wetu wa bodaboda, watu wa matatu, ili tuinue uchumi wao kutoka chini kupanda juu. Na tukakubaliana ya kuwa sababu ya wingi wa watu wa Kiambu, sababu ya uhaba wa mashamba hapa kwetu, hatuna mashamba makubwa, sisi tumefinyana kidogo. And we agreed, Your Excellency, that proportionate to our numbers, we will get a proportionate share of resources to develop markets and also to develop affordable housing to stem the rising tide of subdividing of land in Kiambu. Tukakubaliana ya kuwa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Rais atakapopata serikali, kwanza sababu hapa Kiambu tuko wengi, tutapata rasilimali ya kutosha kujenga manyumba ile ya affordable housing ili tuache kukatakata mashamba yetu sana. Na ninashukuru sababu out of the investments imefanyika affordable housing. Kiambu we have 10 ongoing projects, Your Excellency, 10 projects ya affordable housing worth about 24.6 billion.
ambayo zinaendelea hapa Kiambu, na mnaziona zimeajiri vijana wetu as part of that economic empowerment. Tukakubaliana juu ya masoko ya mama mboga na masoko ya wewe Kindiki Profesa mnatujengea hapa Kiambu ni masoko 25 yenye inaendelea ya bilioni 22.1. Tuko na zingine ambazo zimepangwa za bilioni ingine 24.6 billion. Your Excellency, mambo ya barabara, saidie ni mgonjwa, msiwe na wasiwasi. Your Excellency, mambo ya barabara tuliambiana ya kuwa mtatusaidia kukamilisha barabara zetu zikiwemo ile ya Mau Mau. And Your Excellency, tushukuru sababu out of the 218 kilometers ya Mau Mau yenye inafanyika, already 105 kilometers imefanyika at about 50% of implementation.